Hizi ni njia mbili tofauti, njia mbili tofauti. Katika hizi njia mbili tunaitana tu sisi, tupiteni huku jamani, hii ndio njia yetu, hii sio njia yetu. Tunaitana tu, lakini mwenye kupita ni mtu na nafsi yake, ni mtu na kujitolea kwake, ni mtu na uchaguzi wake. Na kila siku tunazungumza kisa cha Nuhu hapa. Nuhu aliwaambia vipi watu wake? Wala yanfa'ukum nushi, haitowafasini nasaha zangu. In aradtu an ansaha lakum, hata kama nimetaka kukunasihini. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, kama Mungu kashataka kukupotezeni, nasaha yangu haiwafai sini, haiwafai. Kwa sababu gani? Mungu kashataka mpotee, basi mtapotea tu. Na kuja hapa hapa kwenye njia mbili, kuna njia ya Allah na njia ya shetani. Na kwenye njia ya Allah kuna watu wake Allah wawili, yule sahibu al-Quran na yule sahibu alladhi khassathu, yule sahiba wa Qur'ani na yule sahiba ambaye Mwenyezi Mungu kamhusisha kwake tu peke yake kwenye hii njia ya Allah. Huku kwenye njia ya shetani kuna watu aina saba, na Mwenyezi Mungu kasema, na nitaifungulia njia hiyo, njia hiyo nitaifungulia milango saba ya motoni. Laha sab'atu abwabi min kulli babin minhum juz'un maqsum, nitaigawa njia yake shetani milango saba ya motoni, na kila mlango mmoja kuna vigawanyo vingine vya milango mingine ya adhabu za Allah, waliyadhu minan nar. Hii ni njia ya shetani ni ngumu sana, lakini amefanyaje? La uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapambia. Sasa njia ya shetani ina matamanio yote unayoyataka, ina malengo yote unayoyataka, ina matarajio yote unayoyataka, ina tumaini zote unazozitaka, ina mastarehe yote, njia ya shetani. Na ameweka yale maksudi ili wewe ukitumia utumie katika njia za shari, akupoteze kutokamana na kizuri kile kile unachokifanya, ili uwe katika miongoni mwa watu wake watakaokwenda motoni. Shetani anatafuta kundi litakalokwenda naye motoni, hawezi kukuacheni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, inna hadha aduwwun laka wa lizawjik, huyu ni adui yako na mke wako. Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, asiwapeleke kupotea katika njia, utapata tabu wewe. Katika tafsiri minal janna, fala yukhrijannakuma minal janna, hii janna imetumika ni sirat. Asije akakupelekeni mukatoka kwenye njia ya Allah inayopeleka peponi, utapata tabu. Maisha ya motoni ni maisha ya tabu. Sasa msimsikilize wito wake, rai zake na namna anavyochukua watu kifikra, nadharia, ili awapoteze kwa ujumla. Sasa msimsikilize kwa sababu atakupotezeni kwenye hii njia ya Allah, njia ya pepo. Kwa sababu njia ya Mwenyezi Mungu ya peponi kuna vizingiti vizito vizito. Lazima uswali, lazima ufunge, lazima uzaka, lazima uhaji, lazima uandamane na vile Mungu anavipenda na lazima uachane na vile Mungu anavichukia. Kuna mazito mazito katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa chaguo ni la kwako wewe, starehe za muda mchache au shida za muda mchache. Starehe za muda mchache utakwenda kukupa moto wa milele. Shida za muda mchache zitakwenda kukupa starehe ya muda mrefu, starehe za milele. Utakubali wewe upate starehe ya muda mchache alafu ukapate moto, au utakubali wewe upate shida za muda mchache alafu upate starehe ya kudumu? Uchaguzi wako utakuwa wapi hapa Muislamu? Kumbuka, hata kama utapita kwenye njia hii, shetani bado anakuja hapa. Mwenyezi Mungu anakuita katika njia ya kweli, shetani anakuja kukuvuta kwenye njia ya uongo, na kila zina, kila mapambo atakuitia nayo, ili mradi tu uingie huku. Lakini Allah anasema mimi nimekuwekea msamaha, ukinihitaji tena kurudi, rudi, kwa sababu mimi sitaki muwe watu wa shetani. Kama utanikumbuka rudi. Ndo akakwambia katika Qur'ani, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Miongoni mwa watu washapita kwenye njia ya shetani, washakubuhu kwa ubaya na udhalimu na mambo yote ambayo walikuwa wanayafanya katika fawahisha, uchafu wa hali ya juu, washakuwa ni magwiji katika njia ya shetani. Wao na shetani ni bado kidogo tu wakutane kwa kumaasi Mungu, au washampita zaidi ya shetani. Lakini dhakarullah, wakamkumbuka Allah, wakasema haiwezekani, kweli kweli huyu anatuambia haya, Tumfuate yeye wakati tunaenda kwenye moto, wakati huku ndo kwenye pepo. Dhakarullah, mkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakamwendea Mola wao kwa kumtaka msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anasamehe dhambi isipokuwa Allah. Walam yusirru, hawakurudi tena kule. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, hawakurudi tena katika yale yale matendo yao machafu na njia zile zile chafu walikuwa wamezitumia na kuzipita na kuzifanya. Hawakurudi tena, wakiwa wanatambua kwamba kule tushatoka, tushakuja kwenye njia ya Allah, huku hatubabaishwi tena kuja kurudi kule. Allah hawa anawapenda, na alichofanya kwa wao, alichoandalia kwa wao, Allah anasema katika aya wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin, nimewaandalia pepo, pepo yake ukubwa wake ni mfano wa mbingu na ardhi. Allah akawataja hao watu walioandalia pepo hizo, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai wal-kadhimina al-haydha wal-kadhimina al-ghaydha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa ma yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfira min rabbihim wa janna. Msamaha ndio itakuwa ndio malipo yao na pepo itakuwa ndio malipo yao. Sasa njia ipi unaitaka wewe? Ipi unaitaka? Shakiran am kafura? Ya kushukuru au ya kukufuru? Ya kukufuru ina mwisho na kadhia yake ni kubwa. Ya kukufuru, ya kushukuru nayo pia ina mwisho na kadhia yake kubwa. Sasa wewe wapi unatizama? Na Mwenyezi Mungu anasema jazaan wifaqa, tutakulipa mfano wa vile ambavyo umefanya. Kuna ile aya inasema man ba'athana min marqadina, siku tukifufuliwa, madhalimu waliopita kwenye ile njia potofu watasema man ba'athana min marqadina, nani aliyetutoa sisi katika makazi yetu na mapumziko yetu? Nani katutoa? Man ba'athana min marqadina hadha, wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman, ndivyo alivyoahidi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kaahidi kwamba mkikaa humo ndani ya makaburi tutakutoeni, minha khalaqnakum fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hiyo huko mlipo, hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, hii ndio ile miadi ya Mwenyezi Mungu. Ma wa'adana arrahman au ma wa'ada arrahman, imekuja ile aya hadha ma wa'adana arrahman au hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Wa'ada. Kwa hiyo hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, hivi ndivyo alivyoahidi Mwenyezi Mungu, na wale wajumbe walioletwa kwenu walithibiti kweli kwamba mtakufa na mtafufuliwa. Mtume sasa aliwaambia, Mtume kawaambia, jamani, huko mnapokwenda, inna biha aljanna satamutuna kama tanamun, mtakufa kama mnavyolala, wala tubathunna kama tastayqadhun. Mtume anawaambia na mtafufuliwa kama mnavyoamka, wala tujzawunna bima amilu yauma alqiyama, na mtalipwa kwa mnayoyatenda siku ya Kiyama. Wale hawaamini wanamwambia vipi Mtume? Haihata haihata lima tuadun, uongo, hayawi hayawi unaotuahidi. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Haya ni maisha yetu ya dunia, tunaishi tunakufa, hatufufuliwi. In huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiba wama nahnu lahu bimuminin. Huyu anamsingizia Mungu uongo na hatuna imani naye. Mitume walikuwa wakiambiwa maneno haya, hayawi uongo unaotuahidi ni uongo tu. Sasa siku ameshafufuliwa anauliza man ba'athana min marqadina, nani katutoa sisi katika mahala tulipopumzika? Wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun au fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Jami'un, wote kwa pamoja, ladaina muhdharun, tutawakusanya. Yatatoka makundi mawili, ile njia ya shetani na ile njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatajichomoza makundi haya mawili, yatakaa katika safu moja. Yakiwa yako katika safu moja, vishindo vinavyoendelea, kila mmoja anasema mimi nitakuwa katika ile safu ya Mungu, katika ile njia ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anaiuliza nafsi yake, na kila mtu akikumbuka alilolitenda katika dunia hakumbuki.
Katika Suratul Fajr Mwenyezi Mungu katoa maneno haya. Suratul Fajr, isome Suratul Fajr. Wajia yawma idhin bijahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Mwanadamu atakuwa anajiuliza, yatadhakkaru al-insan, atakuwa anakumbuka na anajitahidi kukumbuka mwanadamu katika akili yake, wa anna lahu dhikra, hakuna kinachokuja kwenye kumbukumbu yake, hakuna. Atajiambia vipi? Yaqulu ya laitani ma qaddamtu lihayati, atasema yareti kile ambacho nimekitanguliza katika maisha yangu, yareti sikijui, lakini ninakiogopea kile nilichokitanguliza kwenye maisha yangu. Sasa Mwenyezi Mungu hapo ndo anasema yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kwa sababu gani? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Leo ni siku ambayo mwanadamu ataonyeshwa yale yote ambayo aliyatanguliza kwenye maisha yake, na mtu atasema natamani niwe mchanga, kumbe mimi nimefanya haya, kumbe mimi njia niliyoambiwa lipite nimeikadhibisha na nikaona si kweli, njia ya shetani ndio nikaifanya kuwa ni njia yangu, natamani niwe mchanga sasa hivi hapa. Mwenyezi Mungu anasema yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, leo ni siku ambayo nafsi haiwezi kujimiliki yenyewe. Wal amru yauma idhin lillah, amri zote zimedhibitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, zote. Watu watalia. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wa kana yawman 'ala al-kafirina asira, wale waliochagua ile njia ya shetani, ile njia ya upande wa kushoto, waliochagua watakuwa na siku ngumu mno, ngumu sana kwao. Na Mwenyezi Mungu anasema yauma ya'adhu dhalimu, mtu atauma hasa kidole chake, atavitafuna vidole vyake hivi anavyolia. Ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Alana, sasa hivi ndio unakumbuka kwamba yule aliyekupoteza ni shetani, ukaiacha njia ambayo tumekwambia tupite. Si anasema, sikiliza maneno yake, narudia tena maneno haya, anasemaje? Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ona sasa anavolia, ile njia ambayo kaambiwa apite hakutaka kupita, anaitamani sasa ile njia. Natamani nipite njia aliyopita Mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani nisingelimfanya mtu fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikr, amenipoteza mimi katika utajo, naitwa huku mimi ananipeleka huku, sahibi yangu huyo mkononi mwake ananikamata, twendeni huku, kule siko, mwacheni yule. Hii iliwahi kutokea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwahi kumlingania kijana. Yule kijana akatangaza shahada, akakubali kuingia kwenye Uislamu. Baada pale akamfuata sahiba wake akamwambia, ya hadha laqad taba'tu dina Muhammad wa ana ad'uka fi dinihi, nimemfuata Muhammad na kulingania na wewe twende kwenye dini yake. Sahiba wake akakasirika mno, akamwambia, inittaba'ta Muhammad, kama umemfuata Muhammad, falastu ana sahibaka mundhu hadhihi saa, kutoka muda huu mimi sio ndugu yako, sio rafiki yako, nenda kwa Muhammad. Sasa yule aliyeslimu hataki kumpoteza huyu sahiba wake, akamwambia basi nakuomba niambie nifanye chochote ili mimi niendelee kuwa ndugu yako. Yule bwana akamwambia, ukfuru Muhammad, mkufuru Muhammad, nenda kamtemee mate ya uso, hapo ndo nitaamini. Akamwambia basi sawa, mimi namkufuru Muhammad na nitaenda kumtemea mate ya uso. Akamuongoza, kamkamata ndugu ya yule bwana aliyekuwa hakuslimu, kamkamata ndugu yake aliyeslimu, kampeleka mpaka kwa Mtume, akamwambia mkufuru na mtemee mate. Akamkufuru Mtume, alafu akamtemea mate ya uso. Masahaba wameinuka wanataka kumpiga Mtume, akasema mwacheni, mwacheni. Zikaletwa hizi aya, siku hiyo atakuja kuuma kidole Atatamani hiyo njia aloiacha, maana hii njia alikuwepo kashaingia tayari, alafu kaenda kuiacha kurudi kwenye ile njia ya sahiba wake, kwa sababu ndugu yake yupo kule, mtu wake yupo kule, rafiki yake yupo kule, kwa akaenda. Kumbe yule rafiki yake pia mwenyewe anaongozwa na kuvutwa na shetani, na shetani anamwambia mvute huku huyo asiende kule. Kwa hiyo amekuja, wakana shaitanu lilinsani khazula, anaitamani njia ya Allah. Sasa wakati too late, muda ushapotea, hakuna tena wakati wa kuweza kuipata njia ile, hakuna tena. Allah anawaambia wakana yauman ala alkafirina asira, leo ni siku ngumu makafiri, mtakiona cha mtema kuni. Subhanallah, makafiri watakuwa hawana raha, hawana amani. Kila wakitizama mitume wale jinsi walivyokumbatia wale watu waliowakubali, wanatamani na wao wawe miongoni mwa wale watu. Na kila mtume ataambiwa ombea kaumu yako, ataiombea kaumu yake. Mtume ataambiwa ombea umma mzima, mtume ataombea umma mzima. Waliomwamini Allah na siku ya mwisho wote wataambiwa haya, nendeni zenu peponi. Litajimegua kundi lile lililokubali njia ya Allah litakwenda zake peponi, na kundi ambalo halikumkubali Allah, halikukubali kupita kwenye njia yake, litasalia kuwa pale pale katika uwanja. Malladhi yashfa'ukum, wataulizana nani atakayekutakieni shifaa ila rabbikum, kwa Mola wenu. Fayaquluna, wataanza kusema man, nani huyo atakuwa? Mmoja atatoa rai, Iblis. Iblisi ndio atatakia shifa. Innahu qad aghwaytana wa adallana sabila, yeye ndiye aliyetupoteza na yeye ndiye aliyetuchukua katika njia yake potofu. Yeye Iblis, tumfuateni tumwambie atuondoe katika hii mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye uwanja huu. Watamfuata Iblis, wanamwambia ya Iblis, anta alladhi aghwaytana wa anta alladhi adlaltana sabila, wewe ndio uliotupoteza, wewe ndio uliotughuri, kwa hiyo tunataka wewe usimame utuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapa tuliko tuondoke. Iblisi atasema kwa kusimama, na Mtume anasema fayathuru min majlisihi ma huwa antana rihin shammaha qattu ahad. Anasema Mtume, itatoka harufu pale anaposimama, inakera, inachukiza, duniani hukuwahi kuipata harufu hiyo wala kuishumu. Basi Iblisi akisimama atawaambia, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shetani atawaambia baada ya amri kuhukumiwa sasa, wa peponi waende peponi. Nyinyi Mwenyezi Mungu kakuahidini miadi ya kweli, piteni njia yangu, hii ndio njia nyoofu, na mimi nikakupeni miadi ya uongo. Leo na kuendeni kinyume, leo na kukanusheni. Ma kana liya alaykum min sultan, na Mwenyezi Mungu mimi kanivunja nguvu kwenu, sikuwa nina nguvu ya kukupotezeni nyinyi. Illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi nililokuwa nalifanya na kuiteni, jamani, sio njia hiyo, ni hii hapa, mnaniitikia. An da'awtukum fastajabtum li, na kuiteni huku huku, njoo ufanye hivi na hivi, unakuja. Fala talumuni, msilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu zilizokubali kuniitikia. Ma ana bimusrikhikum, musiniambie nikusaidieni nikutakieni shifa kwa Mungu, sina msaada kwenu. Wama antum bimusrikhiya, na nyinyi hamwezi kunisaidia kwa lolote mimi. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nimemkufuru Mungu kwa kile ambacho nyinyi mmenikufuria nacho mimi. Wa inna dhalimina lahum adhabun alim, leo huku kuna adhabu kali. Kundi la watu chungu nzima lililokubali kufuata hilaki za shetani linachukuliwa na Allah, turihu fi nnar, linarembewa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anasema wahum yastarikhuna fiha, wanapiga makelele kwenye moto wa Jahannam, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, Mungu tutoe huku, tutoe tukafanye matendo mema badili ya yale maovu tuliokuwa tumeyafanya. Mwenyezi Mungu atasema awalam nuammirkum, sijakupeni umri, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, umri unakukumbusheni tena na tena, na nikakuleteni waonyaji waje kukutoeni katika hizo njia mlizopotea kwenda katika njia za kheri, mukawakemea mukawaambia ma anzala arrahmanu in antum illa fi dhalalin kabir, Mungu hakuna lililoteremsha, nyinyi mmepotea upotevu wa bayana.
Waqalu au qalu, Mwenyezi Mungu anasema waqalu, watasema lau kunna nasma'u au na'qilu, lau tungelikuwa sisi tunasikia au tuna akili. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika watu wa motoni. Fa'atarafu bidhambihim, ndio wanakumbuka yale makosa yao, kuiacha njia ya Allah kuifuata njia ya shetani, ndio wanakumbuka. Lakini Allah anasema fasuqan, watupe huko, wasokwe, wasokomezwe katika moto wa jahannam. Fasuqan li ashabi sa'ir, katika watu wa motoni, wapelekeni huko. Tena si bure. Mwenyezi Mungu atasemaje? Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Baada ya pale Iblisi kuwakataa wenzake, kinachofuata ni adhabu tena iumizayo. Allah anawafunga minyororo ya shingo wote, wote wanafungwa minyororo ya shingo, alafu wanavutwa sasa. Khudhuhu faghulluhu, wavuteni hao, wachukueni kwa kishindo kikubwa, wanachukuliwa. Thumma aljahima sallu, watupeni kwenye moto wa jahannam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawamegua, hawapa dhambi yao nini? Hawa ni wale wazinifu, waeke huko, watapata adhabu yao. Hawa wizi waeke hapa, hawa majambazi waweke hapa, hawa wamemwita Isa Mungu wawekwe hapa, hawa waabudia masanamu wawekwe hapa, hawa wakadhibishaji mitume wawekwe hapa, hawa walifanya wao ndio wanahodhi dunia, wao ndio miungu ya dunia, wakati sio miungu, wawekwe hapa. Kila mmoja anaanza kupata adhabu ya kile alichokifanya katika madhambi ya dunia, na kila adhabu inaumiza kushinda adhabu ya mwenzake. Kila adhabu ni kali kushinda adhabu ya mwenzake. Ndio maana Nuhu aliambiwa vipi na Allah? An andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, nenda kawaonye Nuhu, kawaonye watu wako kabla haijawajia adhabu inaumiza. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaumiza. Msikilize shetani aliwaambia vipi? Inna dhalimina, madhalim leo, inna dhalimina lahum adhabun alim. Katika Qur'ani ukiona adhabun alim, hii ni adhabu kali kuliko adhabu zote Mwenyezi Mungu alizozitumia. Adhabun khariq, adhabun hariq, ukisikia hivyo kidogo si adhabu kali sana. Narun hamia, moto wa hamia, ukisikia na moto unaitwa saqar, wama adraka ma saqar. Ukisikia hizi kidogo zina uwepesi, lakini kuna adhabun alim, adhabu kali. Ndio maana Allah anasemaje? Anasema kumwambia mtume wake, nenda kawaambie watu wako, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Subhanallah. Sasa kazi Muislamu ipo kwako hapa na kuonyesha hizi njia zote na ubaya wa hii njia ya pili, njia ya shetani. Mungu katuwekea njia moja tu ambayo tunamwambia kila leo, ihdina siratal mustaqim, tuongoze Mola wetu kwenye hii njia yako, tuongoze. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndo tunakuabudu, wewe ndo tunakutaka msaada. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Mungu ni msaada kwa kila jambo, yeye Allah. Ukiona kuna hilaki zishaingia za shetani katika moyo wako, muombe Mungu akupe msaada kutoka kwenye hilaki nzito kama hizo, kutoka kwenye magumu kama hayo. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala usijiruhusu wewe mwenyewe kwa mikono yako kujiingiza kwenye matatizo, kwa sababu unalolipata, dhalika bima qaddamat aidikum wa anna Allaha la laysa bidhallami lilabid, yanakuwa umeachuma mwenyewe kwa mikono yako, na Allah hamdhulumu mja wake licha ya mazito aliyokuwekea. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia mimi nimekuandalia kizuri zaidi ya hichi, kizuri zaidi ya hichi imekuandalia. Pata kadhia, pata tabu, hangaika, lakini nikuone unafanya hivyo kwa ajili yangu mimi. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye njia yake. Hasa sasa nikupelekeni kwenye wale watu ambao Mwenyezi Mungu anasema hawa ni watu wangu. Wa ibadur rahman, waja wa Allah. Na Mwenyezi Mungu kawaita katika jina zuri, wa ibadur rahman, waja wa yule mwenye kuwarehemu, yule mwenye kurehemu, yule mwenye kuhurumia, yule mwenye kupenda.
Imekuja katika sigha tofauti, yule mwenye kujali, mwenye kuthamini, mwenye kuwakaribisha, mwenye kuwaweka karibu. Yani ndio maana wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Nambari moja, sifa yao ya kwanza, wanavotembea kwenye ardhi, wanatembeaje? Yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea katika mgongo wa ardhi kwa upole. Yamshuna mutawassita la kibra laha, nyendo zao hazina kiburi, katikati. Hawaendi mutaakhira wala mutaajila, kwamba wenye kwenda kidogo kidogo au wenye kwenda haraka sana, lakini yamshuna ala al-ardi haunan. Na hivi ndivyo Mtume alivyokuwa akienda. Kana Rasulullah yamshi kaanna ar-rajulu yanzilu min aljabal, Mtume alikuwa anatembea mfano wa mtu anateremka juu ya jabali au kwenye mlima. Anakwenda Mtume muqibban ala wajhi, anakwenda anatizama chini Rasulullah, lakini anapotembea kama yule mtu mwenye tahadhari anateremka juu ya ulima, asije akasinukia akapiga magema. Basi ndivyo mwendo wa Mtume, mishyatihi haliman latifan hayiya, mwendo wake ulikuwa ni wa upole na upole zaidi, na ukiwa na haya ndani yake. Mwendo huu aliuchukua Bibi Fatima mpaka Aisha anasema siku hiyo nimemwona Fatima anaingia, tulipokuwa tumekaa na Mtume nikamwona Fatima anaingia, mishyatiha kamishyati abiha, anavyokwenda kama babake vile vile. Wanakwenda wakitizama muqiban ala wajhi, ardhi ndio sehemu wanaotizama zaidi kuliko kutizama mbele hivi. Hasa mwendo wako uwe ni mutawassit, na ndio maana Allah hawapendi watu wenye kujifakharisha.